Na madaktari wanagenzi wanaogoma wamesitisha hatua yao ya kukita kambi kwenye Wizara ya Afya ili kufanikisha mashauriano baina ya wizara hiyo na chama cha madaktari na wataalamu wa meno na dawa nchini kinachotetea haki zao. Wanagenzi hao ambao wamekuwa wakikita kambi kwenye makao makuu ya wizara hiyo wanataka utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017, wakisema wataendelea na maandamano yao Jumatatu ijayo iwapo malalamishi yao hayatashughulikiwa. Haya yanajiri huku wizara ya afya ama waziri wa afya Susan Nakhumicha akidai kwamba kundi la watu fulani linapanga njama ya kuiharibia wizara hiyo sifa zake.
Madaktari wanagenzi wamesitisha hatua yao ya kukita kambi kwenye wizara ya afya ili kuruhusu mashauriano baina ya chama cha KMPDU kinachopigania maslahi yao na wizara ya afya. Wanagenzi hao hata hivyo waliweka sharti kwamba watarejea kwenye maandamano siku ya Jumatatu iwapo mashauriano hayo hayatafaulu. Wanagenzi hao wamebainisha masuala makuu ambayo ni pamoja na kupewa barua kuhusiana na mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017 ulioafikiwa mwezi Mei mwaka huu. Shinikizo zao zimejiri huku waziri wa afya Susan Nakhumicha kwenye taarifa akisema kuwa wizara hiyo imeandaa mashauriano wazi na maafisa wa chama hicho na wanagenzi hao. Aliwashtumu watu ambao hakuwataja wanajitahidi kuiharibia wizara hiyo sifa. Nakhumicha pia alisema kuwa kufikia leo idadi ya wanagenzi wanaosubiri kupelekwa kwenye vituo mbalimbali vya afya katika vitengo mbalimbali ni 3760 kwa bajeti ya shilingi bilioni 4.6. Hata hivyo, kutokana na kupunguzwa kwa bajeti, wizara hiyo ilipokea mgao wa shilingi bilioni 3.7 katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2024 mwaka 2025 kwa shughuli za wanagenzi. Nakhumicha aliwahakikishia wanagenzi hao kwamba kufuatia kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kwa jopo kazi la kirais kushughulikia masuala ya wahudumu wa afya, wizara hiyo ina litapatikana kuhusu jinsi masuala ya wanagenzi yatakavyoshughulikiwa katika nyakati za baadaye. Sarafina Robi, Darubini.